Loves you so much,
Sijui Mungu anakupenda sana
and I respect and I love you
na naheshimu na nakupenda
because you have calling in you.
kwa sababu na wito ndani yako.
But that the money appearing in the dream,
Lakini kuna mtu anatokea kwenye ndoto.
he used to be under some of the man of God.
Ulikuwa chini ya mtumishi wa Mungu fulani.
Is it true?
Je, ni kweli?
Eh?
Yes.
There is something he speak bad about you.
Kuna vitu aliongea vibaya kwa habari yako.
Because he wanted to hold you.
Laana, kwa sababu alitaka kukushikilia.
He wanted to hold you.
Alitaka kushikilia.
But you lose peace, you wanted to be out of it to him.
Lakini wewe ulipoteza amani, ulitaka kutoka.
Because you had the voice to go forward,
Kwa sababu ulisikia sauti ya kuendelea mbele, kuanza huduma.
to start the ministry. Eh?
Ndio.
But he fight with you.
Lakini akaanza kupambana na wewe.
He fight with you. Sometimes he's appearing in the dream.
Wakati mwingine anatokea kwenye ndoto.
You are seeing him.
Unamuona.
Are you hearing me?
Ndio.
So you need, God is telling me to tell you, you need to pray, to fast, serious prayer, to disconnect yourself from this altar.
Mungu ananiambia nikwambie, unahitaji kuomba, kufunga, maombi ya kumaanisha, kujitenganisha mwenyewe kutoka kwenye madhabahu hii.
You will never see him anymore. Because now you are struggling.
Hautamuona tena. Kwa sababu sasa unateseka.
You are struggling in challenge in financial.
Unateseka. Changamoto kifedha.
Are you hearing me? You love serving God.
Unapenda kumtumikia Mungu.
You love serving God.
Unapenda kumtumikia Mungu.
There are many people you know.
Kuna watu wengi ambao unawajua.
And you want to serve God in truth.
Na unataka kumtumia Mungu katika kweli.
This is what I'm seeing in you.
Hicho ndio kitu ninachokiona ndani yako.
You want to serve God in truth.
Unataka umtumikie Mungu katika kweli.
Is it true?
Je, ni kweli?
Eh?
Ndio.
But there's a challenge.
Lakini kuna changamoto.
How to move forward.
Namna gani ya kwenda mbele?
There are some circumstances of challenge.
Kuna baadhi ya mazingira ya changamoto.
You don't get a supporter in this work.
Haupati msaada katika hii kazi.
Eh?
Ni kweli.
You can't get supporter. But God is telling me, if you pray and mean it, and you disconnect yourself from this altar and from this occasion of this man,
Lakini Mungu ananiambia kama utaomba na kumaanisha na kujitenganisha mwenyewe kwenye madhabahu hii na kujitenganisha na huyu mtu kutoka kwenye huyu, kwa huyu mtu ambaye alikuwa mkufunzi wako.
from this man, he used to be your mentor. You understand? He used to be your mentor.
Alikuwa ni mkufunzi wako.
I mean your spiritual father.
Namaanisha babako wa kiroho ambao ulikuwa umejitiisha chini yake.
You used to submit to someone. He wanted you to walk with him.
Alitaka utembee naye,
To have another, I mean, kuwa na tawi lingine somewhere, but you refuse it.
lakini wewe ulikataa.
You want to go on your own.
Ukataka kwenda wewe mwenyewe peke yako.
Are you hearing me? So become problem there.
Kwa ikawa tatizo pale.
So there's something he put in them of the spirit.
Kwa kuna vitu aliweka katika roho.
So very important.
Kwa ni muhimu sana.
You need to disconnect first by the blood of Jesus.
Unahitaji kujitenganisha kwanza kwa damu ya Yesu.
And you are going to shine.
Na unakwenda kuangaza.
I'm telling you, because that's what I saw.
Ninakwambia,
I want to pray. God is saying, speak this, talk to him.
ongea naye.
To say, move forward.
Sema mwambie aendelee mbele.
He said, move forward.
Sema endelea mbele.
But deal with this first.
Ashughulika naye kwanza.
Are you hearing? Use the blood of Jesus.
Tumia damu ya Yesu kwa kadri uwezavyo.
Better you can. Disconnect from this chain.
Jitenganisha na huu mnyororo.
From this chain.
Kutoka kwenye huu mnyororo.
From this chain.
Kutoka kwenye huu mnyororo.
And it will help you.
Na itakusaidia.
Are we together? You are a good man and a very humble man.
Ni mtu mzuri na mnyenyekevu.
And you like to serve God.
Na unapenda kumtumikia Mungu kwa uhakika.
Sure. Mike, you want to speak something?
Shalom. Dadi, huyu mtumishi namfahamu kipindi niko mdogo kabisa, tulikuwa nakaa wote sehemu moja Kinondoni. Katika vijana wa mtaa mzima ndio kijana pekee yake ambaye alikuwa amesimama kutuhubiria Injili. Mahali ambako nilipokuwa naishi mimi mwanzo kabisa nakumbuka ilikuwa ni Kinondoni, kipindi kama kabla mafuriko hayajaja, tulikuwa nakaa wote sehemu bondeni. Namfahamu, tulikuwa tunamuita kwa jina la nani? Zungu, tulikuwa tunamuita Zungu. Alikuwa ni kijana pekee yake ambaye ameokoka katika mtaa wetu, na kijana alikuwa amesimama sana na imani. Unafahamu kwa hilo.
What I'm saying here, see, I've seen your heart.
Ninasema hapa. Nasema nimeuona moyo wako.
You love the truth.
Unaipenda kweli.
Because I was praying, I saw you appearing, appearing, appearing. God said,
Kwa sababu nilikuwa naomba hapa na kuona unajitokeza, unajitokeza.
why this man is disturbing me?
Nikasema kwa nini huyu mtu ananisumbua?
And you are coming in and kneeling down.
Na unakuja unapiga magoti chini.
Kneeling down, kneeling down.
Unapiga magoti, unapiga magoti.
I was just like, what this something, this is disturbing me.
Nasema kwa nini naona hii inanisumbua?
I'm out of it. God said, talk to this man.
Mungu akasema ongea na huyu mtu.
He's my servant.
Ni mtumishi wangu.
So I talk to you.
Kwa nitaongea na wewe.
Are you hearing me? Yes. I will tell you more how to go about it. And God will help you.
Nitakwambia zaidi namna ya kutoka kwenye hiyo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.